Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mada nzuri ambayo nataka nishare na wewe. Leo nataka nikufundishe kwamba sio kila kitu hapa duniani ni cha kuzungumza, cha kuweka wazi, cha kuambia watu, hata kama ni wa karibu. Maisha yako yana siri ndani yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kitu pekee kilichowafukuza Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden ni kufichua siri. Kitu pekee kilichomuua Samson ni kufichua siri. Kwa siri yako ya nguvu ya ufalme wa Mungu ni kitu ambacho lazima ukitunze siri. Kuna vitu vya kuongea na vitu vya kutoongea. Kwa hiyo kumbe huwa kuna roho inaweza ikuendeshe kuwa ni mwongeaji wa kila mahali, wakati wowote na muda wowote, na hilo ndio linaloweza kukupelekea kutoa siri ambayo unampa adui ili aje kukudhuru, aje kuumiza, aje kukuharibu. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 30 ya 23 mstari wa 20, naambia anakuambiaje kwamba basi yule jemedali akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yoyote ya kwamba umeniarifu haya. Niko na maana gani? Kumbe kuna wakati kwenye maisha yako kuna vitu lazima uviweke siri. Watu wengi ambao wameharibiwa maisha, watu wengi ambao mpaka leo hawaeleweki, watu wengi ambao mpaka leo wamepambana lakini hawajafika kule wanakohitaji, kwa sababu kuna baadhi ya siri zao wameziweka wazi, wakampa mlango adui wa kujua aanzie wapi ili aharibu maisha yao. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi siri zako ambazo zingeweza kukuharibia umezitunza kama siri? Maisha yako, nataka nikwambie, kama unataka uwe salama, kuna vitu lazima uviweke, uvitunze viwe ni siri. Ndio maana ukifuatilia Yesu kipindi kile anapanda mlimani kwenda kusali, alikuwa anapanda na Petro na Yohana. Kwa nini si kila mtu, si wakina Yuda, si wakina nani? Kwa sababu anajua siri lazima iwe ni wachache tu. Alafu pia sio kila kitu chako kila mtu ajue. Kuna vitu vingine siri zako na Mungu wako lazima uzitunze wewe. Ndio maana hata kama alikuwa anapanda mlimani kusali, stili alikuwa anawacha wakina Petro na Yohana mbali, anasogea labda kwenye jua au wapi, anaenda kuomba. Hayo maisha yanakufundisha nini? Yanakufundisha kwamba kuna vitu, kuna siri, kuna mambo lazima uwe tayari kuyaweka, kuyatunza, kutoruhusu yatoke, yavuje, ili uwe salama mbele za Mungu. Maisha ya watakatifu wengi yamekuja kuathirika kwa sababu waliamini wana Mungu, wakafichua siri zao, wamekuja kuharibiwa. Mungu ndo anaagiza uwe msiri wa maono yako, ahadi yako na Mungu, ndoto yako. Siri aliyompa Samson hakutakiwa kuitaja, akaisema, kikawa chanzo cha uharibifu wake. Ni watu wengi kwenye maandiko matakatifu. Chukulia mfano Yusufu amepewa siri kupitia ndoto, akaweka wazi na akaweka wazi tena kwa ndugu zao, kikawa ni chanzo cha maumivu. Lakini japo kwa Mungu sasa, unapopata changamoto usikate tamaa, rahisi sana kutengeneza tena na kuja kuwa mkuu. Hicho ndio kitu kilichokuja kumsaidia Yusufu. Na wewe maisha yako leo, ficha siri, sio kila kitu lazima ukiweke wazi ili uwe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawapenda sana, Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.